Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mara baada ya shirikisho la soka Tanzania TFF kutoa uamuzi wake na kuonyesha kwamba Feisal Salum bado ni mchezaji halali wa Yanga, leo Feisal Salum amefika makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania TFF akiwa ameongozana na mwakilishi wake Jasmine Razak ambaye amewahi kuwasaidia wachezaji kadhaa katika masuala ya kimkataba kama Simon Msuva, kama Emmanuel Eboué, Wilfred Bony. Amefika TFF, lakini kubwa ambalo limewaleta hapa ni wameleta barua mpya ya kuomba kuvunja mkataba kati ya Feisal na Yanga ambayo imewasilishwa katika shirikisho la soka Tanzania TFF. Mara baada ya kuwasilishwa kwa barua hiyo, tulipata nafasi ya kuzungumza na Jasmine Razak. Anazungumziaje kuhusiana na hivyo na vipi maamuzi ya awali, anaona Feisal alikosea au ni nini? Nini kimewafanya wafike leo TFF?
Ninawaomba waandishi msikurupuke kwenye kusema Feisal kaonewa ama Feisal ameshindwa ama maneno mengi yanayozunguka. Tuwe na uzalendo. Najua hili jambo limeendelea muda mrefu. Maneno mengi yamesemwa, lakini ninaomba tuvute subra. Kwa mara ya kwanza leo Feisal kaleta ombi lake na imani kama litashughulikiwa, na imani kwamba atapata haki, ni na imani na TFF. Sawa. Kwa hiyo tusubiri ili ombi limepokelewa, isikilizwe, alafu tutajua mengine. Chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji ni TFF. Sijui umeelewa? Kuna kanuni mkazisome. Mchezaji hawezi kuvunja mkataba, klabu pia haiwezi kuvunja mkataba. Chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji baina ya mchezaji na timu yake ni TFF. Sawa?
Story zinasema kwamba mnaenda kasi. Hizi story zikoje baada ya review yenu kusikiliza?
Pale tunarudi hizi story, huyu kasema, yule kasema, mimi siko hapa kulizungumzia. Napenda nizungumze kitu kilichopo hapa sasa hivi. Haya maneno yamekuwa mengi, huyu kasema, yule kasema, mimi siko tayari kuingia kwenye malumbano. Nawaambia sasa hivi kitu kilicho mbele yenu kwamba Feisal kaleta ombi la kuomba kuvunja mkataba wake na Yanga.